Country. And also the air conditions are running in that presidential palace while people don't have electricity in their homes.
Waandamanaji nchini Sri Lanka wamesema hawataondoka na wataendelea kushikilia makazi ya rais na waziri mkuu wa nchi hiyo hadi viongozi hao wawili watakapojiuzuru rasmi. Rais Gotabaya Rajapaksa alisema atajiuzuru tarehe 13 Julai 2022 kulingana na tangazo lililotolewa na spika wa bunge siku ya Jumamosi. Rais mwenyewe hajaonekana au kutoa taarifa kwa umma. Waziri Mkuu Ranil Wickremesinghe pia alisema atajiuzuru kufuatia maandamano ya Jumamosi ambapo makazi yake binafsi yalichomwa moto. Maelfu ya waandamanaji nchini humo wamefika Colombo Jumamosi wakimtaka ajiuzuru baada ya miezi kadhaa ya maandamano.